Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA imeendelea kuwahimiza wananchi kujiepusha na matumizi ya vyakula na vipodozi vilivyopigwa marufuku, kwani husababisha madhara makubwa kwa watumiaji. Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bi Agnes Kijo ametoa rai hiyo wakati wa semina kwa wahariri na waandishi wa habari kutoka mikoa ya Mwanza na Shinyanga iliyofanyika ofisi za TFDA kanda ya Ziwa zilizopo Buzuruga jijini Mwanza. Aidha, Bi Kijo amewataka wafanyabiashara kuwa wazalendo na kujiepusha na biashara ya bidhaa zilizopigwa marufuku, huku akiwasihi wananchi kutoa taarifa pindi waonapo sokoni bidhaa hizo ama zilizoisha muda wa matumizi kupitia nambari ya bure ambayo ni 0800 11 08 84.
Wamama wamekuwa wakitumia, hata wababa siku hizi wamekuwa wakitumia vipodozi hivi ambavyo vina madhara. Unapendeza kwa muda mfupi sana, lakini madhara yake ni ya muda mrefu, ambayo pia yanapelekea kuleta gharama za tiba kwenda juu, kwa sababu gonjwa utakalo kwenda kulipata baada ya kuwa umetumia bidhaa hizo mara nyingi inakuwa ni gonjwa ambalo linahitaji matibabu ambayo mengine yanaweza yakawa ya gharama sana na mengine ambayo yanaweza kuhatarisha maisha ya mtu na hata kupoteza maisha, mfano kama magonjwa ya kansa na magonjwa ya figo. Kwa hiyo tunakwenda kwa shule siku hizi, tumegundua kwamba tukienda kwenye shule tukaongea na watoto wadogo waanze kuchukia aina hii ya vipodozi wakiwa wadogo. Wakati sisi tunaendelea kufanya kazi yetu ya msingi ya kuvizuia, lakini pia uelewa wa wananchi wenyewe kuacha kutumia vipodozi hivi tulifikiri kwamba ni wa muhimu sana. Kwa hiyo katika program zetu hizo tumekuwa tukifikia wadau mbalimbali na kuwahamasisha kuhusiana na kazi za mamlaka, lakini pia madhara mbalimbali ambayo yanatokana na baadhi ya bidhaa kama hivyo vipodozi na bidhaa zingine ambazo tumezipiga marufuku.
Akifungua semina hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wanahabari kutumia vyema taaluma yao kuelimisha wananchi kuhusiana na vyakula na dawa zenye viambato sumu, huku akitoa rai kwa TFDA kuanzisha tuzo maalum kwa wanahabari watakaoandaa habari na makala bora.
Hata kuanzisha TFDA Media Awards, kutizama wanahabari gani wamejitoa kwenye kuzungumzia, kwenda kutafiti. Hii itapelekea wanahabari badala ya kukaa na kutoa tu taarifa za matukio ya TFDA, wakaenda kuingia kwenye undani wa kupambana na bidhaa ambazo hazikidhi viwango.
RC Mongella pamoja na washiriki wa semina hii wamepata fursa ya kujionea maendeleo ya maabara ya kisasa ya TFDA ambayo inaendelea kusimikwa vifaa.
Tumekuwa tunakutana na vitu bila kujua kwamba hiki kiko sawa. Tunakutana na dawa, tunakutana na chakula, tunatembelea viwanda, hatuwezi kujua kama vitu viko sawa, lakini kutokana na semina ya leo TFDA wamesababisha tuelewe vitu vingi. Kwa hiyo binafsi hata mimi TFDA wananijua kwa sababu nishafuatilia vitu vingi, nishagundua kuna watu wanapodozi feki, nishawaonyesha wakakamata vitu vingi sana. Kwa semina hii ya kuwahusisha waandishi wengi wa mkoa wa Mwanza na Shinyanga, basi wametanua wigo, na kwa mujibu wa mkuu wa mkoa alivyohamasisha kwamba ni vyema wakatengeneza labda zawadi kwa waandishi ambao pengine wanafumbua vitu vingi kwenye mitaa huko, inaweza ikaongeza kasi kubwa ya kupambana na vitu ambavyo haviendani na afya za binadamu, pengine dawa, vipodozi na chakula.
Hii ni miongoni mwa maabara za kisasa kabisa ambazo ziko hapa ofisi za TFDA kanda ya Ziwa, eneo la Buzuruga jijini Mwanza. Wanahabari tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kujengewa uwezo zaidi ili kuweza kumudu katika swala zima la kuandika habari ambazo zinahusiana na masuala ya usalama wa chakula pamoja na dawa. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi. BMG, pamoja daima.
Kutoka hapa Buzuruga jijini Mwanza, naitwa George Binagi.